Tunaendelea na somo letu tena siku ya leo, kipengele cha pili, kwamba wengi tunajiuliza, nimeshaomba, nafanyeje sasa ili kitokee? Nimeshaomba, nafanyeje ili kitokee? Siku ya jana tukaangalia jambo la kwanza ambalo linahusu sana kuhusu kutafakari, ya kwamba jambo lolote ambalo unataka kumwomba Mungu, kabla hujaomba chochote ambacho unataka kumwomba Mungu, ni vyema utafute maandiko katika kitabu cha Mungu, katika Biblia, upate kujua Mungu anasema nini katika hilo jambo ambalo unataka umuombe Mungu akutendee. Lazima utafute maandiko mengi yanayozungumza jambo moja ambalo ungehitaji hasa Mungu akutendee. Kwa mfano, unataka Mungu akuponye, utafute maandiko gani ambayo yatakupelekea wewe kupata imani ya kuhusu kupona, ili kwamba sasa umuombe Mungu uponyaji na Mungu akupe huo uponyaji kwenye mwili wako. Kwa sababu kila imani ambayo inatokea ndani ya mtu inahusiana na jambo hilo ambalo mtu amelisikia. Hauwezi ukaokoka kama hujasikia habari za wokovu. Hauwezi ukamwamini Yesu kama hujasikia habari za Yesu. Hauwezi ukampokea Roho Mtakatifu kama haujasikia habari za Roho Mtakatifu. Hauwezi kupata uponyaji kama hujasikia habari za uponyaji halafu ukaziamini hizo habari. Kwa kwanza, imani inakuja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndivyo ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10, kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu au neno la Kristo. Kwa ili sasa upate imani yoyote katika Mungu, lazima usikilize neno la Mungu. Haumwamini Mungu kwa kufikiri, haumwamini Mungu kwa kuhisi, bali unamwamini Mungu kwa kusikia habari zake. Kwa kama huna imani, ni wewe hujataka kuwa na imani, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia. Kwa hiyo kadiri unavyosoma maneno ya Mungu ndivyo unavyojiwezesha wewe mwenyewe kupata imani juu ya Mungu, na imani yako itaendelea kukua siku kwa siku kadiri ambavyo unaendelea kupata neno la Mungu ambalo linaendelea kuzungumza jambo hilo hilo moja, linaendelea kukupa uhakika. Kwa sababu leo hii mtu kama kuna mtu ulikuwa unamuona ni mtu wa ajabu, akija mtu akakwambia bwana yule mtu ni mtu mstaarabu sana, unaweza usimwamini yule mtu wa kwanza. Lakini akija mtu wa pili akasema bwana mtu fulani ni mstaarabu sana, mtu huyo huyo kwamba bwana Yusufu ni mstaarabu sana, yaani ameweza kunisaidia, alikuwa ananidai, ameniachia deni lake. Ukaondoka utasema Yusufu amekuwa hivi kweli leo? Yaani Yusufu amekuwa siku hizi hivi. Atakuja mtu mwingine labda wa nne au watano, sasa bwana nilikuwa na shida fulani hivi, Yusufu akanisaidia jambo hili na hili na hili. Unakuta ndani yako ulikuwa humwamini Yusufu kama ni mtu mstaarabu au mtu mzuri, lakini kwa kadiri unavyosikia zaidi ya watu watatu au wanne ambao wote hawatoki sehemu moja, wanatoka sehemu tofauti tofauti, lakini wote wanamzungumzia Yusufu kwamba ni mtu mwema, ni mtu mzuri, lazima kwako ile hali ya kutomwamini kama Yusufu ni mtu mzuri itaanza kuondoka. Na habari kadiri zinavyoendelea kuwa nyingi kuhusu Yusufu, mashaka yako juu ya Yusufu yanaondoka, unaanza kumwona Yusufu kwamba ni mtu mzuri. Ndivyo ilivyo katika habari za Mungu. Kwa habari ya jambo lolote ambalo ungependa uwe na imani kuhusu hilo jambo, ili uombapo Mungu aweze kukupa, lazima usikilize maandiko mengi au maneno ya Mungu mengi yanahusu jambo hilo hilo moja. Ukitaka uwe na upate kuwa na imani ya uponyaji, Ili muombe Mungu akakuponya kwa imani ya uponyaji, ni vyema kuhakikisha unasikiliza mafundisho ya imani ya uponyaji kwa watumishi mbalimbali ambao wanazungumzia uponyaji, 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 uponyaji. Au tafuta katika maandiko yote yanayozungumzia uponyaji, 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 uponyaji. Mwisho wa siku imani juu ya uponyaji unaotokana na Mungu itaingia ndani yako, ndipo utaomba sasa uponyaji na Mungu ataachilia uponyaji katika mwili wako. Siku ya leo nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba tunaenda kipengele cha pili. Iko hivi. Watu wengi wamezoea kusema ya kwamba unapoomba Mungu anakupa majibu matatu, kwamba anakuambia subiri, au anakuambia hapana, au anakupa. Jambo ambalo sio kweli kibibilia. Hakuna Mungu mahali anapokuambia subiri, bali Yesu anatufundisha kitu kimoja. Ukisoma Marko sura ya 11 na mstari wa 24, kitabu cha Marko Mtakatifu, Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 11 na mstari wa 24. Sikia neno la Mungu linavyosema. Marko sura ya 11 na mstari wa 24. Neno la Mungu linasoma hivi, linasema hivi. Marko 11 mstari wa 24 anasema hivi Bwana Yesu: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa sababu hii nawaambia, yoyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Unapoomba ukiwa unasali, anasema aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Nini maana yake? Kuna kuomba na kusali. Kusali ni kutoa, ni kueleza, kuzungumza na Mungu. Lakini kuomba unakuwa specific, unasema ni kitu gani unataka Mungu akufanyie. Lakini sala inakuwa ni mazungumzo kati yako wewe na Mungu. Lakini ombi linakuwa ni kile ambacho nataka Mungu akufanyie sasa. Maana yake nini? Labda unaomba kwa habari ya uponyaji, unataka Mungu auponye mwili wako. Unalo andiko tayari la Mungu ambalo unataka Mungu akuponye, kwa sababu unajua Mungu anasema hivi ya kwamba yeye mwenyewe Yesu Kristo aliutoa udhaifu wetu akayachukua magonjwa. Au Mungu anasema hivi kwenye Isaya 33 mstari wa 24, wala hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa, watu wakaao humo watasamehewa dhambi zao. Sasa nataka nimwambie Mungu aniponye, labda ninaumwa. Kwa kuwa Mungu amesema hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa, watu wakaao watasamehewa uovu wao. Ninaombaje? Sala ikoje na ombi likoje hapa? Sala iko hivi: E Mungu, wewe umenisamehe uovu wangu wote, kama ulivyosema ya kwamba katika Kristo Yesu umetusamehe dhambi zetu, na kama ulivyosema tuwasamehe ndugu zetu kama Kristo naye alivyotusamehe sisi makosa yetu. E Mungu uliye hai, na unasema ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki hata utusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu wote. Mungu, umenisamehe dhambi zangu mimi, na kama nimekosa na sasa nikitubu unanisamehe. Na kuomba unisamehe, nimekukosea wewe na kukutenda dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu. Najua nikiungama unanisamehe, wewe umenisamehe. Sasa Bwana, kwa hiyo niko naisema ni sala. Ombi linakuwaje? Ombi linakuwa hivi: sasa Bwana, kwa kuwa umenisamehe dhambi zangu, unasema ya kwamba hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa, watu wakaomba watasamehewa dhambi zao. Ombi linakuwa hivi: na kuomba sasa usiruhusu mimi kuwa mgonjwa, kwa sababu umesema wala hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa. Hilo ndio linakuwa ombi, lakini sala inakuwa ni mazungumzo. Sasa anasema unapokuwa unasali, Katika kusali, unapoomba, amini ya kwamba unayapokea, nayo yatakuwa yako. Maana yake unapokuwa unasali, unapoomba ukiwa unasali, unapopeleka haja, amini ya kwamba unapokea. Yaani hapo hapo amini kwamba unapokea. Unapomaliza kuomba, maana yake nimepata nilichokuwa ninafanyaje? Ninaomba. Sio mpaka kitokee. Unaamini kwamba nilichoomba, kwa sababu napoomba naamini kwamba napokea. Nipo kuomba naamini kwamba napokea. Kadiri ninavyoomba naamini napokea ninavyoviomba. Nikimaliza kuomba kwangu najua kwamba nilichoomba nimekipata, ndicho Yesu anachokimaanisha. Kwa unapokuwa unaomba, amini kwamba unayoomba hayo unayapokea. Na ukishamaliza kuomba, amini kwamba unayo tayari. Kwa hiyo Yesu anatufundisha unapoomba Mungu hakwambii subiri. Unapoomba Mungu hasemi sikupi. Unapoomba Mungu anasema unapokea muda huo huo kile unachoomba. Somo letu linasema hivi: nimeomba, napateje sasa au nafanyeje kitokee? Nimeshaomba, nafanyeje ili kitokee? Tuongozane tena hapo. Ukiendelea hapo, Yesu anatuambia hivyo, lakini haishii hivyo tu. Tusome kitabu cha waraka wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 15. Neno la Mungu linasemaje? Sura ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Kama tukijua kuwa atusikia tunapomuomba, anatusikia chote tunachomuomba. Kama tunajua kwamba anatusikia yote tunayomuomba, basi tunazo haja zile tulizomuomba. Maana yake ni nini? Kama tunajua Mungu anatusikia tunapomuomba, anayasikia maombi yetu. Kama anatusikia, basi tunacho kile tulichokiomba. Kama unajua kwamba Mungu anakusikia, Mungu anatusikia tunapoomba. Kwanza tufahamu kwamba Mungu anatusikia tunapoomba. Kama anatusikia tunapoomba, basi tujue anachotufundisha hapa. Tujue ya kwamba kama anatusikia tunachoomba, basi ukishaomba ujue tayari unacho kile ulichokiomba. Kwa hiyo ukishaomba jua tayari kwamba ninacho kile nilichokiomba, ninacho. Maana unapoomba anakusikia Mungu, lakini hakusikii ukiwa unaomba maneno yako. Anakusikia pale ambapo unakuwa kabla hujaomba unatafuta Mungu amesema atakupa nini. Baada ya kujua Mungu atakupa nini, ndicho unachomuomba hicho Mungu. Ukishamuomba hicho Mungu, naamini kwamba nimeshakipata kwa sababu anasema hichi kitu ananipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu anatupa tunachoomba. Mungu asifiwe sana, kwa sababu anatupa tunachokiomba, na tukishaomba tunacho mkononi mwetu tulichokiomba. Tumekipata kwenye miili yetu tulichokiomba. Kama ni afya tayari nakuwa nayo kwenye mwili wangu. Kama hela tayari nakuwa nayo mkononi mwangu. Kama akili tayari nakuwa nayo kwenye kichwa changu. Mungu ona alivyo mzuri sana. Unapoomba, ukimaliza kuomba unacho. Unacho. Kwa nini useme hauna wakati Mungu anasema unapoomba ukiamini kwamba unapokea unakuwa nacho? Kwa nini wewe unaona hauna? Shida sio Mungu. Wewe mwenyewe ndiwe ambaye unavitoa usiwe navyo. Wewe mwenyewe ndiye ambaye hauvishiki uwe navyo, unaviachilia kwamba sina. Mungu amekupa, wewe unamrudishia unasema sina, kumbe yeye amekupa. Mungu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sio hapo tu, tuone kitabu hichi cha waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20 hadi 22. Neno la Mungu linasemaje? Mstari wa 20 hadi 22, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Imeandikwa ya kwamba, imeandikwa hivi, mstari wa 20, ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Ona mstari wa 22, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Naomba nirudie hapo, lolote na lolote tuombalo twalipokea kwake, na lolote tuombalo twalipokea kwake. Anasema na lolote tuombalo kwa Mungu twalipokea kutoka kwa Mungu. Tunaloomba tunapewa na tunalipokea, na lolote tuliombalo twapokea kutoka kwake. Tunachokiomba tunakipokea, tunakuwa nacho. Ulichokiomba unacho mikononi mwako. Afya uliyoiomba tayari unayo kwenye mwili wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Mstari wa 23 anasema, na hii ndiyo amri. Anasema lakini kwa nini tunalipokea? Anasema kwa sababu tunashika amri zake na kuyafanya apendezayo machoni pake. Lisikutishe hili neno kwamba kwa sababu tunashika amri zake ndio maana tuwapokea tukiomba. Amri yake sio nzito. Amri yake anatuambia hapa, amri yenyewe aliyotupa ni ipi? Ni wewe kumpenda tu ndugu yako, ni wewe kuwapenda Wakristo wenzako, ni wewe kuwapenda watu wa Mungu wenzako, ni wewe kuwapenda wenzako. Ndicho anachotuambia hapa. Kama unawapenda ndugu zako, unawapenda watu wengine hapo, wewe tayari unaloomba kwa Mungu unalipokea. Lakini kingine anasema pia, kwa sababu tunayafanya yapendezayo machoni pake, wala lisikutishe kufanya yapendezayo machoni pake. Nini maana ya kufanya yapendezayo machoni pake? Katika mambo yote ambayo Mungu anasema yanampendeza ni yale ambayo anasema hivi, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ili kumpendeza Mungu katika mambo ambayo Mungu amesema kwamba ndio yanayompendeza ni kumwamini yeye tu. Maana anasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kufanya mapenzi yake na kushika amri yake, maana yake kwanza kuwapenda ndugu. Amri ya Yesu ni ipi? Amri ya Mungu kwetu ni ipi? Kwamba tuwapende ndugu zetu, lakini pili tumwamini Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu. Basi hizo ndio amri ambazo Mungu ametupa: kuwapenda ndugu zetu, kuwapenda jirani zetu, kuwapenda wenzetu, kuwapenda watu wengine. Kama tunawapenda hao watu wengine, tayari tumetimiza amri ya Mungu, tumequalify, tumefuzu vigezo vya kufanya sisi tupokee lolote tunalomuomba Mungu akatupa sisi. Cha pili anasema kuliamini jina la mwana wake. Maana yake kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kama unaamini Yesu ni mwana wa Mungu na kama unawapenda wenzako, basi ujue kwamba na lolote tuombalo twalipokea kwake. Lolote uombalo unalipokea kwake, ndio maana yake. Lakini pia anasema kufanya mapenzi yake. Kufanya mapenzi yake, neno la Mungu linasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kama una imani, ndio maana vizuri nimetangulia kukwambia imani yenyewe inatokana na wewe kutafuta maandiko mengi yanayozungumzia hilo jambo ambalo unataka Mungu akutendee, ili upate imani itokanayo na Mungu kwamba hilo Mungu amesema atakutendea, nao unaona ya kwamba hili jambo litatokea kwenye maisha yangu, ndipo utaomba hilo lolote ambalo ni neno la Mungu na Mungu atalifanya kwako. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kwa nini anasema kumwamini Mungu ndio kumpendeza Mungu, kama ilivyoandikwa kwenye Waebrania sura ya 11, kitabu cha Waebrania sura ya 11, kitabu cha Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6. Neno la Mungu linasemaje? Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi, Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Pasipo imani Haiwezekani kumpendeza. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Anasema na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kupendana sisi kwa sisi na kuyafanya pendezayo machoni pake. Kufanya pendezayo machoni pake Mungu ni yepi? Ni kuwa na imani. Na imani unaipateje? Unakuwa nayo imani vipi? Kwa kusikia neno la Mungu. Napateje? Kwa kutafakari neno la Mungu ambalo linazungumzia jambo hilo hilo ambalo ungetaka Mungu akutendee. Kwa nini haiwezekani? Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ukisoma kitabu cha Luka Mtakatifu utaiona habari ya ndugu mmoja alikuwa ni nabii na kuhani, alikuwa anaitwa Zekaria, baba yake Yohana Mbatizaji. Zekaria alipotokewa na malaika alikuwa ni mzee sana, na mke wake alikuwa ni mzee sana, mpaka wanafikia uzee walikuwa hawajawahi pata mtoto, walikuwa hawana mtoto kabisa, ni wazee. Mwanamke ameacha kublidi, mwanaume amekuwa ni mzee naye. Sasa kikatokea nini? Akiwa katika kumtumikia Mungu, akiwa katika hekalu, akiwa kanisani anamtumikia Mungu, akiwa ndani kwenye chumba cha ndani cha kanisa, akatokewa na malaika wa Mungu aliyemwambia Zakaria kwamba utapata mtoto katika uzee wako. Zakaria akacheka akasema, yanawezekanaje mambo haya na mimi ni mzee? Kwa akawa na mashaka. Mungu akasema hivi, kwa sababu utakuwa bubu hata yatakapotukia, kwa sababu hukuyaamini maneno yangu. Kwa hiyo unaona kabisa kuto kuyaamini maneno ya Mungu haumpendezi Mungu. Unakuwa haumpendezi Mungu kwa sababu tu hauyaamini maneno yake. Zekaria hakumpendeza Mungu, maana hakuyaamini maneno yake mpaka Mungu akamfunga kinywa awe bubu kwa sababu hakuyaamini maneno yake. Haleluya kwa Bwana. Haleluya kwa Bwana. Haleluya kwa Bwana. Haleluya kwa Bwana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumpendeza Mungu ni kuamini maneno yake. Pasipo kuamini maneno yake haumpendezi Mungu. Utiaminije maneno yake? Penda kusikiliza maneno ya Mungu, penda kusoma maneno ya Mungu, tafuta maandiko ya maneno ya Mungu ambayo yote anasema kwa habari ya hicho kitu ambacho ungependa Mungu akufanyie, ili imani kuhusu hicho kitu iingie kwenye moyo wako. Ndipo utaomba lolote nao utalipokea kutoka kwake. Ndipo ambapo lolote utakalomuomba anakusikia. Kwa hiyo utakuwa nacho kile ambacho umemuomba, kama alivyosema, kwa kuwa atusikia, kwa kuwa tunajua anatusikia kile tuombacho, basi tunazo zile haja tulizomuomba. Ndipo Yesu anasema ya kwamba msalipo, mnaposali, mkiwa katika kusali, mnapoomba, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Kwa hiyo unaona, unapoomba unapokea hapo hapo, sio kusubiri. Sio Mungu amesema eti subiri, Mungu amesema eti kesho, Mungu amesema sikupi. Hapana, sio neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante kwa kunisikia kwenye kipengele cha pili. Kesho tutaenda kujifunza kipengele cha tatu kwa habari ya kwamba nimeomba, nifanyeje kitokee? Jina la Bwana lisifiwe. Asante kwa kunisikiliza. Amen.
Kila saa.